NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Aidha, mvua hizi zimekuwa kubwa na kusababisha madhara kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na madhara kama yafuatayo: mafuriko kwenye maeneo mbalimbali, hali iliyosababisha madhara kama vile makazi kuharibiwa na wananchi kukosa maeneo yao kujisitiri. Aidha, maafa kwenye baadhi ya maeneo yameripotiwa, wananchi wamepoteza maisha na wengine kuumia baada ya kuchukuliwa na mafuriko. Hali hii pia imesababisha madhara kwa mifugo katika maeneo mbalimbali. Na kama wenyewe mtakuwa mmeshasikia kwenye baadhi ya maeneo, mtaona kwamba miundombinu ya maji na barabara kwenye baadhi ya maeneo imeathirika na kupelekea huduma za usafiri kukwama. Tujue pia athari za kipindi kama hiki, unaweza kukuta hata miundombinu ya mitambo yetu ya kuzalisha umeme nayo inaweza ikaathiriwa kutokana na mabwawa hayo kujaa matope na vitu kama hivyo. Aidha, pamoja na hiyo, tunaona kabisa kwamba usalama wa maji tunayotumia majumbani yanaweza kuwa yameathiriwa kutokana na maji yanayotokana na mafuriko kuungana na maji safi ambayo tunayatumia katika shughuli zetu za kila siku. Lakini eneo jingine la kuzingatia ni kwamba katika maeneo mbalimbali, hususan katika migodi, kuna maeneo ya kutunzia maji taka na tope sumu. Kunapokuwa na kiwango kikubwa hivi cha maji, maana yake yale mabwawa yanajaa maji na kusababisha yale maji kumwagika na kuingia kwenye vyanzo vya maji ambayo ni hatarishi kwa kuwa yana sumu kwa jamii, inaweza ikatumia vyanzo vya maji na vitu kama hivyo, au mifugo inaweza ikawa katika maeneo hayo. Vile vile ninyi ni mashuhuda kwa hali ambazo zinaendelea sasa hivi na jitihada ambazo zinafanywa na serikali katika kuokoa maisha ya watu katika maeneo ya Katesh mkoani Manyara. Mtaona kabisa madhara kama hayo, watu wamepoteza maisha, miundombinu imeharibiwa, nyumba zimechukuliwa kiasi kwamba hata baadhi ya watu hawana sehemu za kukaa na kuishi. Lakini kwa kutambua kwamba ni kipindi ambacho ni kigumu, mtazingatia kabisa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametahadharisha umma juu ya umuhimu wa kuchukua tahadhari za kuepuka na kukabiliana na majanga haya. Kwa kuzingatia maelekezo ya kiongozi wetu mkuu na viongozi wetu wakuu, baraza limeona kuna umuhimu pia wa kuitahadharisha jamii juu ya umuhimu wa kuchukua tahadhari katika kipindi hiki kigumu. Tahadhari ambazo tunatakiwa tuzichukue ni pamoja na kuepuka maeneo ya fukwe za bahari, ikiwa ni pamoja na kando kando ya maziwa na mito, kwa sababu haya ni maeneo kutokana na mafuriko ni maeneo ya haraka sana ambayo yatakumbwa na athari ambayo inaweza ikapelekea watu wakapoteza maisha au miundombinu na makazi yakapotea. Pia tahadhari inatolewa kwa wanaoishi kwenye milima na maeneo ya kando kando katika kuepuka athari za maporomoko ya udongo. Milima inapojaa maji inakuwa ni rahisi kwa kiasi kikubwa udongo ule kuporomoka na kusababisha madhara kama ilivyotokea katika maeneo yetu ya mlima Hanang huko Katesh. Vile vile madereva wa vyombo vya usafiri hususan barabarani wanapewa tahadhari kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki wawe makini katika uendeshaji wa vyombo hivyo ili kuepukana na athari za ajali ambazo zinaweza zikatokana na barabara kujaa maji au ambapo barabara zimepata mmomonyoko. Vile vile wamiliki wa maeneo ya uchimbaji na uchenjuaji wa madini hususan kwenye mabwawa ya maji taka, tope sumu na maeneo ya kutunzia miamba ya sumu kuhakikisha maeneo hayo hayaleti madhara kwa jamii na vyombo vya maji au vyanzo vya maji. Wananchi kuwa na umakini wa matumizi ya maji majumbani na kuhakikisha tahadhari zinachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuchemsha maji ya kunywa ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko. Aidha, wananchi wanakumbushwa kutokutiririsha maji taka kwenye mifereji ya maji ya mvua katika kipindi hiki cha mvua, kwa sababu wengine wao wanaona ni fursa ya kutiririsha maji yao taka katika mifumo hii ya maji ya mvua. Aidha, wananchi wanakumbushwa kuzingatia sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 57 na kuepuka ujenzi kwenye maeneo hatarishi ikiwa ni pamoja na maeneo ya kando ya mito, fukwe za bahari na maeneo ya ardhi oevu. Kwa hiyo tunatahadharisha jamii kuchukua tahadhari kipindi hiki cha mvua ambacho tunaambiwa kinaweza kaendelea mpaka hadi mwezi Februari, kuwa na tahadhari makini kujilinda na hali kama hii. Asanteni sana.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.